Kama huja subscribe, make sure una subscribe katika chaneli yako hii ya Nimery Faqih. Kutakuwa na series na mwendelezo wa tutorials mbalimbali, especially jinsi ya kutumia FL Studio kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapo utakapojua. Pia maswali yanaruhusiwa kupitia comments, kupitia namba yangu ya simu utakapohitaji mimi nikuelekeze kitu chochote kitakachokuwa kimekusumbua. Then kutakuwa na mafunzo ya jinsi ya kutumia Cubase pamoja na baadhi ya plugs au plugin. Pia nitafanya mafunzo ya Premiere Pro pamoja na Photoshop. Kwa hiyo kama ni mpenzi wa hivi vitu unahitaji kujifunza kwa ajili ya make money, stay tuned, fuatilia channel yako ipendwa. Hii ni channel nzuri sana. Of course kutakuwa na watu ambao walikuwa wananifuatilia katika channel ya awali. Niwasisitizie tu channel yangu ya awali imepata shida kidogo, nimefungua channel nyingine na kuomba unisapoti kwa kusubscribe. Usisahau kubofya kibatani nyekundu hapo chini ilionyesha subscribe, then gusa alama kengele kwa ajili ya kupata notification kitu gani nimekuwekea. Okay, tuanze tutorial. Leo hii nitaonyesha ni namna gani unaweza kuitumia FL Studio yako kwa mara ya kwanza. Kwa haya ni maelekezo ya awali jinsi gani unaweza kutumia FL Studio. Kama unavyoona muonekano wa FL Studio hapa ulivyo, ni sawa sawa na program nyingine zilivyo. Okay? Kuna kitu kimeonyeshwa hapa kimeandikwa file, hapa kuna kitu kimeandikwa edit, hapa kuna channel, hapa view, option tool, e-help. Then tuna browser hapa, hii kitu inaonyesha mtiririko wa samples mbalimbali. Kuna kitu kinaitwa step sequencer. Hapa juu kuna vidude viwili vya kupandisha sauti na kushusha. Kuna kingine kimeandikwa master volume, nyingine kimeandikwa master pitch. Kingine kimeandikwa part song. Kuna button ya kuplay, ya kustop na ya kurekodi. Pia tuna screen hapa kwa ajili ya kuonyesha dakika zako zile za wimbo wako unaotengeneza kupitia FL Studio. Then katikati hapo kuna kiscreen kinaonyesha tempo, speed ya wimbo wako. Then hapa utaona kitu, kuna sehemu kimeandikwa part kwa maana ya partition. Then na sehemu nyingine hizi nitaendelea kuelekeza ni namna gani tunaweza kuzitumia. Okay, kikubwa zaidi endelea kufuatilia tutorial zangu za FL Studio, Cubase, Premiere Pro kwa ajili ya kuedit pamoja na Photoshop. Okay, nazungumzia Adobe Photoshop. Kwa tuanze hapa kwenye file. Kwenye file kama program nyingine zilivyo, kuna kitu kimeandikwa new hapa. Hii new maana yake unapotaka kufungua project mpya ndio unabonyeza hapa kwenye new. Let's say umepiga project yako hapa lakini unatamani kufungua project nyingine, unakuja tu kwenye new hapa, unaweka new, itakuuliza ku save changes. Kama unahitaji ku save changes utasema yes. Kama unahitaji ku save changes kwenye ile project ulikuwa umefungua awali utasema no. Kama unahitaji ku save changes wala kwenda no, unakuja ku cancel hapa, kwa maana unahitaji kuendelea na process yako uliokuwa unaendelea mwanzoni. Lakini kwa kesi yangu mimi nakuja kwenye new, save changes, hapana, naendelea kufundisha. Kwa katika file kuna kitu kimeandikwa new kwa maana ya kufungua new project. Lakini pia chini yake kuna kitu kimeandikwa new from templates, kwamba unafungua project yako kwa kufuata template, kwa kufuata mtiririko wa kazi uliokwisha seviwa na wao wenyewe FL Studio. Sawa? Kwa maana kuna templates nyingine kama unavyoona, kuna templates imeandikwa basic with limiter, yani maana yake templates zako kwenye mixer yako wamekuwekea limiter. Limiter ni kitu ambacho kinazuia mziki wako usisome kupita sifuri, dB sifuri, kwa maana usidistort, usisababishe makelele. Kitu kingine kimeandikwa basics. Basics kama ilivyoandikwa same as above but without a limiter, kwamba basics unawekewa step sequencer yako, lakini katika mixer hakuna kitu chochote kitachowekwa, hakuna limiter, hakuna preset yoyote utakayoweka. Na kama unavyoona kuna club basic with limiter, kwa hivyo vyote utakavyoweza kuchagua wewe. Lakini kuna template nyingine imeandikwa empty. Empty maana yake hakuna chochote kitachowekwa, wewe mwenyewe sasa ndo unaanza kupanga vizuri project yako unataka iweje. Okay? Tukija kwenye open. Open hii ni kufungua project ambayo tayari ulishakwisha itengeneza au tayari umeitoa sehemu nyingine. Sometimes nawekaga project hapo kwenye YouTube nakwambia uchukue uangalie jinsi gani nimeweza kutengeneza ile beat. Kwa ukiwa nayo ile project unaweza ukaja kwenye open hapa, unaitafuta sehemu ulikokuwa umeisave. Let's say mimi project nimeisave hapa katika, unachagua sehemu ambako umeisave, maana kwenye kompyuta unachagua labda D, local disk D, kwenye folder fulani, labda kwenye comedy hapa au kwenye hii, unachagua hiyo project.
Sasa mimi project yangu nimeisave hapa kwa mfano hii hapa. Sawa? Kwa hiyo nitaiclick tu hapa, afu naweza nikai double click ikafunguka, au naweza nikaichagua kwa kuselect hapa kwa left click, alafu nakuja kwenye open hapa na kuwa nimeifungua. Hiyo ndo kazi ya open. Ita load kama unavyoona hapa, ina load, inafanya loading. Hapo inakuwa project yangu tayari ishafunguka. Kwa hiyo nikifungua kama hivi ina play. Okay? Hiyo ndo kazi ya open. Lakini kwa sababu nimeshavuruga mpangilio wangu wa awali, nimefungua project nyingine ili kuweza kurudi kwenye project yangu nilikuwa nafanya kazi na kuonyesha, nakuja kwenye new hapa, narudi kwenye mfumo wangu. Kwa hiyo jinsi gani unaweza kutumia hii kitu inaitwa open. Save. Save, umeshatengeneza project yako sasa unahitaji kuisave, ndio nakuja hapo kwenye save. Kwa shortcut unaweza kubonyeza control kwa wale wanaotumia window, alafu na S, control bila kuachia unabonyeza na S, maana yake una save. Kwa watu wa Mac, command and S. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye kusave, unatakiwa uangalie sehemu ambako wewe unataka kusave project yako. Kuna desktop, kuna libraries, kuna computer, unachagua kwenye kompyuta yako. Let's say mimi nataka ni save kwenye desktop, nakuja hapa desktop. Au nataka nije save kwenye folder fulani kwenye kompyuta yangu, nakuja computer, nakuja D, natafuta folder yangu limeandikwa hapa Nimery YouTube. Okay? Nita rename hapa, lazima urename, uje hapa chini kulikoandikwa file name. Kuja labda na rename tutorial. Tutorial. Okay? Nakuja hapa na save. Inakuwa tayari nimesha save. Lakini kuna namna nyingine tena ya kusave. Hapa chini kuna kitu kimeandikwa save as. Kwa hiyo ukija kwenye save as hapa inakusaidia wewe kuchagua ile ile project yako uliyotengeneza, labda umeitengeneza kwa jina hilo, lakini unahitaji kuifanyia manuva mengine. Sasa hutaki kuipoteza project ya awali ile, unaweza ukasave tena kwenye tutorial ukaongezea labda tutorial 2. Kwa hiyo ita duplicate, itatengeneza project mbili, ile ya awali inaandikwa tutorial, alafu na nyingine inaandikwa tutorial 2 ambayo wewe unataka kuichezea. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa imefunguka hiyo tutorial 2 hapa. Utaifanyia kazi, utaichezea, utaifix unavyoweza. Lakini utaka kurudi kwenye ya kwanza, utaiona hapa kwenye chini kwenye recently project hapa. Utaona hapa hii tutorial 1 hapa tutorial. Utaifungua. Kwa hiyo hii ndio maana ya kusave as. Pia kusave as ni kwa maana ya kutaka kuibadilisha jina project yako sometime. Okay? Hii kipengele cha save new version na Luka sikitumii sana, na kwa beginner huwezi kukitumia sana. Tuje hapa kwenye import. Kwa kwenye kuimport unaweza ukaimport mid file au beat to slice. Mid file maana yake sometimes mtu anaweza kawa ameexport kazi yake kutoka kwenye FL Studio kwa mtindo wa mid. Mid file ni ile file ambayo inatokana na kinanda, lililogongwa kwenye kinanda. Unaweza ukaexport. Sasa unahitaji labda kuliingiza kwenye FL Studio kwa ajili ya kufanya beat zaidi. Kwa utatumia hapa import, utakuja kwenye mid file. Utachagua folder ambayo ziliko zile mid file. Sawa? Utaselect, uta open, itafunguka hiyo mid file yako. Faster faster hapa ukija kwenye export. Export ni namna unaweza kuitoa sasa beat yako baada ya kuitengeneza. Namna kutoa beat yako baada ya kutengeneza, let's say umesha tengeneza beat yako hapa, unataka kwenda kuexport, unakuja kwenye file, unakuja hapa kwenye export, then una export kwa namna nyingi. Kuna zipped loop package, kuna wave file, kuna MP3 file, kuna OG file, kuna mid file, kuna project bones na project data files. Sasa kwa kawaida watu huwa wana export beat kwa mtindo wa wave file au MP3, lakini pia unaweza kuexport kwa zipped loop package. Nitaelezea zipped loop package ina maana gani. Mara nyingi ukitaka kutengeneza beat nzuri yenye quality tu huwa tuna export katika mtindo wa wave ili kuweza kuisikia kawaida. Kwa unakuja una click wave, unachagua sehemu ambako wewe unataka kuisave. Mimi tayari folder langu lipo hapa, nishalichagua kama nakumbuka jinsi ya kuchagua folder. Ninakuja hapa, jina tayari lipo, lakini kama nikihitaji kubadilisha jina naweza nikabadilisha hapa, lakini tayari kuna jina hapa, unaweza kufuta ukaandika tena, lakini kwa kuwa tayari lipo, unabonyeza button ya save hapa. Tayari utaona kinafunguka kidude kimeandikwa rendering to tutorial. Kwa hiyo ikifunguka hii rendering to tutorial, I mean rendering to tutorial maana yake una render ile project yako inaitwa tutorial. Kuna setting ambazo unabidi kuzifanya hapa. Nitaelekeza hizi namna ya kufanya hizi setting hapo baadaye ili uweze kujua kutengeneza kupata beat yenye quality. Okay, stay tuned, endelea kufuatilia tutorial zangu, utajua ni namna gani ya kuexport beat yenye nguvu, beat yenye quality.
Kwa hiyo cha kufanya wewe unakuja kubonyeza hapa button yako ya start.